Wizara ya Afya, Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 72 kwa niaba ya wananchi wa Manispaa ya Iringa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini na balozi wa afya ya akili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, makato ya madai ya bima ya afya kwa watoa huduma za afya hayasababishwi na vipengele vilivyoainishwa katika fomu za bima ya afya, fomu 2A na B. Sababu za makato ya madai hayo husababishwa na: moja, kutozingatiwa kwa miongozo ya tiba nchini inayotolewa na Wizara ya Afya; mbili, baadhi ya watoa huduma kuwasilisha madai yenye udanganyifu katika utoaji wa huduma; tatu, kutozingatiwa kwa bei zinazoainishwa katika mkataba wa huduma baina ya mfuko na watoa huduma; nne, kutozingatiwa kwa taratibu za uwasilishaji wa madai ulioainishwa na mfuko kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nitakuwa na maswali mawili ya nyongeza. Nashukuru kwa majibu yaliyotolewa. Swali la kwanza, katika hospitali yetu ya mkoa wa Iringa imefungwa mashine ya CT scan na inatoa huduma kwa wagonjwa wote isipokuwa wagonjwa wa bima ya afya, kwa sababu NHIF wameshindwa kutoa kibali cha wagonjwa kupawa huduma hizo. Swali langu ni kwa nini hawataki kutoa kibali? Swali la pili, gari ya chanjo ya manispaa ya Iringa ni ya mwaka 1998, imekwenda zaidi ya kilomita 380,000 na zaidi, na hatuna gari, imechakaa kabisa. Ni lini tutapata gari hiyo ili wananchi waendelee kupata huduma za chanjo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kusema kwamba rais wetu alipopokea nchi kwenye Tanzania nzima ni hospitali mbili tu za mikoa zilikuwa na CT scan, na kwa sasa hospitali zote za mikoa zimepelekewa CT scan na zimebaki 4 za ziada. Maana yake rais wetu amefanya kazi kubwa mno. Sasa tusingefurahi mtu yoyote awakoseshe Watanzania hiyo huduma ambayo rais wao amepeleka. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba ya waziri wa afya nimwagize DG wa bima kwamba mpaka kesho saa 2 watu wa Iringa ambao wanastahili kupata huduma na waliotimiza vigezo waanze kupata huduma. Lakini swali lako la pili ni kwamba gari tumezungumzia hapa tukasema zimenunuliwa ambulance zaidi ya 727. Maana yake hata Iringa itaenda kupata gari na tutaenda kuwekeza kwenye eneo hilo ambalo tunasema ambalo ni muhimu sana la chanjo.